Hivi umeshawahi kujiuliza kama ngozi ya kichwa cha ng'ombe inaweza kuwa kitoweo pendwa katika jamii na wengine wakiendesha maisha yao kupitia biashara hiyo? Ungana nami George Mbara kwenye makala haya. Ng'ombe ni mnyama ambaye kila kiungo chake kina thamani kulingana na mahitaji ya jamii, kwani kuna ambao wanakula nyama yake, utumbo, maini, figo na hata kunywa maziwa. Usisahau ngozi ya ng'ombe, pembe na kwato vimekuwa na mahitaji mbalimbali kuanzia kutengeneza viatu, mapambo pamoja na gundi, lakini kumbe hata ngozi ya kichwa cha ng'ombe ni kitoweo pendwa kwa jamii. Inawezekana huelewi kinachozungumzwa, lakini kwanza ni kukutanishe na walaji wa kitoweo hiki kinachouzwa nyakati za usiku katika jiji la Dodoma, wakuelezee utamu wake.
Hii kazi ya mzee kwa kweli ipo vizuri, alafu pia mazaga ni matamu sana. Kwa hiyo kila siku hapa lazima nikitoka kazini kama hivi lazima nipitie. Mara ya kwanza kabisa kwanza nilishawishiwa tu na mtu ambao nilikuwa napita pita hapa nikamkuta mzee hapa anadokoa dokoa kwa akanishawishi kwamba bwana kuna mazaga haya hapa. Mimi mwenyewe nilipoyaonja ndo nikaona hivyo matamu jomba. Ndo nikawa napitia pitia hapa. Yaani mtu ambaye hajawahi kutumia kitu kama hichi akija kuonja yani yenyewe ipo kama tu nyama ya kawaida, nyama ya ng'ombe. Yaani kama unakula nyama ya ng'ombe tu ya kawaida.
Mimi bana tu nilipita hapa siku ya kwanza nimepita nikaona unyama uko fresh, nikasema mzee nipimie wajelo hapa. Hapa nipimie wajelo, kuonja test ikawa iko fresh kabisa.
Umeshanipimia tayari?
Kwa mimi kiasi nitoka kwenye mizunguko yangu hapa nikipita hapa nashtua na nyoka zangu maskani.
Kwamba napata nyama halisia safi. Kwanza ni safi kwa sababu yani hata kama ukiangalia inavutia kwenye macho. Umeona? Kwanza kuna pilipili, kuna chumvi pale unajipatia. Kiujumla ajitahidi, aongeze juhudi.
Hawa ni wateja wa mjasiriamali Mchungaji Aluta Msonegani anayeuza kitoweo hiki katika eneo la Sabasaba kinachovutia wengi, lakini licha ya kutengeneza pesa, changamoto zipo kila siku.
Hali ya biashara kwa leo nzuri, ni kama jana na kama siku zingine, haina shida. Ninaona wateja wanaendelea kuja, wanaendelea kununua kama kawaida. Changamoto unazokutana wakishakuwa wengi, wengine wanaweza wakakupa hela alafu wengine wakaja wakasema nipe nyama bila kukupa hela, alafu baadaye anadai change. Hizo changamoto pia zinakupasa unakuwa makini pale wanapokuwa na population kubwa. Nimewahi kutokewa na vitu kama hivyo, mtu anasema nimekupa 10,000, kumbe kakupa 1,000. Unaona, kwa hiyo kuna changamoto kama hizo, lakini nakuwa makini kwamba baada ya kugundua kuna hilo, najitahidi kwamba anayetoa hiyo muda huo namhudumia, kama ni ya change narudisha muda huo. Lakini namshukuru Mungu biashara inaendelea vizuri.